Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya Dominika ya kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria. Katika masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 11 aya ya 19a na ile sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 6a na aya ya 10 ab, inahusu mwanamke aliyevikwa jua aliye na mtoto. Zaburi inatoka Zaburi ya 45 sura ya 45 aya ya 10 hadi aya ya 12 na aya ya 16. Heshima ya Maria na thamani ya unyenyekevu wake. Lakini somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 20 hadi ya 27. Kristo amefufuka, ushindi wa milele. Injili yetu inatoka mwinjili Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 56. Maria anamtembelea Elizabeti hali maarufu kama Magnificat. Wapendwa, tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 1950 Papa Pio wa 12 alitangaza kwa dunia nzima kwamba Bikira Maria baada ya kumaliza maisha yake hapa duniani alichukuliwa na Mungu mwili na roho mbinguni. Haya siyo maneno mapya, ni ushuhuda wa imani ya kanisa tangu zama za kale. Mashahidi wa kanisa walithibitisha heshima ya Bikira Maria kama mama wa Mkombozi, na imani ya upandaji wake mbegu mbinguni ilishirikishwa katika kila karne. Papa alitangaza dogma hii si kama sheria tu, bali kama sherehe ya imani kwa heshima ya mwana wake, yaani Yesu Kristo, kwa utukufu wa mama na kwa furaha ya kanisa lote. Fikiria kanisa kama shamba la wema na Maria kama mti wa milele uliojaa matunda ya imani na tumaini. Shamba lisilojaliwa linaweza kupuputika na kuwa tupu, lakini mti huu ni alama ya ushindi wa milele. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza, mwanamke aliyevikwa jua anasimama kwa nguvu akiwa amevaa taji la nyota, amesimama juu ya mwezi. Mwanamke huyu ni Mariamu, na kwa upande mwingine ni taswira ya kanisa lililoshinda, lisiloogopa dhoruba, likishirikiana kwa umoja na mwanga wa Mungu mwenyewe. Moja, kanisa limepitia mateso, dhambi za wanadamu na migogoro mbalimbali ya kihistoria, lakini hata leo limebaki imara na thabiti. Na mbili, Maria ni mfano wa kukumbatia tumaini na mshikamano wa kiroho. Inatuonyesha kuwa hata giza kubwa la dunia halina nguvu juu ya wale ambao wameunganishwa na Mungu. Katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 45 tunasoma, kwa kuwa aliamini atakuwa na thamani ya milele. Imani ya Maria ndiyo msingi wa utukufu wake, na kanisa linatufundisha kuwa ushindi wa kweli unaanzia kwa kuishi kwa imani na uaminifu. Injili ya Luka sura ya kwanza aya 46 hadi 55. Mariamu anaimba wimbo unaofahamika kama Magnificat, yaani roho yangu yamwadhimisha Bwana na moyo wangu unafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Hapa tunaona unyenyekevu wa Maria na shukrani kama msingi wa maisha yetu ya kiroho. Maria anatuonyesha kuwa ushindi wa kiroho hauendi mbali na Mungu, bali huanza kwa kumkubali Mungu, kumkumbatia na kuishi kwa kulishika neno lake. Mtakatifu Agustino alisema, heri ni ile inayopatikana kwa kumkumbatia Mungu kwa moyo wote na si kukumbatia mali au heshima za kidunia. Na Mtakatifu Alphonsus wa Liguori alisema, Bikira Maria alikuwa ni chombo cha mwanga wa Mungu. Ndani ya moyo wake kila neno la Mungu linakuwa mwanga wa maisha yetu. Fikiria maisha yako kama shamba, ukilima kwa uaminifu na imani, unapanda mazao ya furaha na utukufu.
Ukijitegemea peke yako, ardhi inakauka na shamba halizai matunda. Ndugu zangu, katika Injili ya leo, Injili ya Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 45 inaeleza Maria na kumwelezea kwamba alikumtembelea Elizabeti. Elizabeti alikuwa na mtoto tumboni, naye akapewa furaha ya Mungu kupitia Maria ambaye ni mama wa Mungu. Maria ni sanduku la agano la Roho, akiwa amebeba ndani yake neno la Mungu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 20 hadi 27 tunaelezwa juu ya ushindi wa Kristo, na kwa kweli Maria ni mfano wa mwanzo wa ushindi huu. Ushindi wa kweli ni wa milele, hauachi kuvumilia dhoruba za muda. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kumwachia Mungu aingie katika maisha yetu, kuunda mwanga wa dunia ndani yetu. Ndugu zangu, tuiendee dunia kwa imani, si kwa hofu. Tufanye kazi kwa upendo na mshikamano kama Maria alivyofanya na binamu yake Elizabeti. Tanzania yetu inapoelekea uchaguzi mkuu, tunapaswa kuiga mfano wa Bikira Maria na kanisa lililoshinda, kushirikiana kwa haki, mshikamano na upendo. Katika suala la umoja, tusiwe na migawanyiko. Umoja ni nguvu ya taifa letu. Katika suala la haki, kila mmoja atimize wajibu wake kwa uadilifu. Kura zetu ni matendo ya imani na uadilifu. Katika suala la amani, mashindano ya kisiasa yawe ni kwa hoja na kwa maadili, si kwa chuki. Mwanga wa kiroho utashinda giza la migogoro yetu. Ndugu zangu, familia yenye mshikamano inakuwa kwa uthabiti, lakini familia iliyogawanyika inakosa mwanga. Vivyo hivyo, taifa lisiloshirikiana kwa haki na amani linashindwa katika dhoruba za kisiasa. Ndugu zangu, Maria anatuonyesha tumaini lisiloisha. Hata dhoruba kubwa ya dunia ikitokea, mwishowe mwanga wa Mungu utaangaza tu. Ushindi wa kiroho haushindwi na vikwazo vya kidunia, bali unapatikana kwa ushirikiano na Mungu. Ndugu zangu, tumaini hili linatuongoza kuwa tunaweza kushiriki katika maisha ya milele, tukapewa uzima wa milele na pia kuunda dunia yenye haki, mshikamano na amani. Ndugu zangu, mto unaopita katika mashamba unaongeza maisha, unazidisha maisha ya shamba hilo, lakini mto usio na mwelekeo unanyauka. Vivyo hivyo, maisha yetu ya kiroho lazima yaendane sambamba na matendo ya upendo na mshikamano. Ushirikiano wa kiroho unayafanya maisha ya kila mmoja wetu kuwa mwanga kwa wengine, kama Maria alivyokuwa mwanga kwa Elizabeti na ulimwengu mzima. Maria na kanisa lililoshinda linatufundisha mambo matatu. Jambo la kwanza, tumaini. Mwisho wa dhoruba, mwanga wa Mungu unaangaza. Namba mbili, uaminifu. Ushindi wa kweli hauendi kando ya imani. Namba tatu, umoja, haki na amani. Katika familia, jamii na taifa, ishara ya mwanga unaoshinda giza ni muhimu sana. Tumuombe Mungu atuongoze kuishi kwa haki, mshikamano na amani, ili hatimaye tupate kushiriki utukufu wa milele pamoja naye. Roho yangu yamtukuza Bwana, kwa sababu ameutazama unyenyekevu wa mtumishi wake. Amina.